Siku moja tu baada ya waziri wa biashara na ustawi wa viwanda Betty Maina kupiga marufuku uagizaji wa nguo na viatu za mitumba kutoka nchi za kigeni, wanabiashara wameonekana kupinga hatua hiyo.
Wale watu wanafanya hii soko ya Gikomba ni wachuuzi wadogo wadogo, wanategemea zile nguo za mtumba za kutoka nje. Wakiwa na 10 Gikomba ukiingia utapata nguo, ukiwa na 20 utapata nguo, ukiwa na 100 yako unapata nguo 10, unatokezea pale, unafika pale Kamukunji, unauza, unarudi, unakuja unachukua zingine. Saa hii nguo mpya zikianza kutoka huko Eldoret, zikitoka zingine Kitui, ama nguo mpya, sio watu wote wataweza.
Marufuku hiyo ni moja ya hatua zilizopendekezwa na waziri wa biashara na viwanda ili kuzuia usambazaji wa virusi vya homa ya korona pamoja na kuinua viwanda vya nguo vilivyo humu nchini. Lakini kulingana na wanabiashara, serikali ingewapa nafasi ya kumaliza mizigo waliosalia nayo kabla ya masoko kufungwa. Haya yalitokea baada ya serikali ya kaunti ya Kwale kupiga marufuku uendeshaji wa biashara katika soko la Ibiza. Kulingana na gavana Salim Mvurya, hii ni njia moja ya kukinga usambazaji wa virusi vya homa ya korona, kwani idadi ya watu katika soko hilo ni kubwa.
Zile soko zote zinaitwa chete ama open air markets, na pia leo hii tumeweza kusema kwamba ile open air markets ambazo pia kunauzwa mitumba, nguo za mitumba, pia tumeifunga kuanzia sasa hivi.
Hali ni ile ile katika kaunti ya Mombasa. Wanabiashara ambao wanategemea mauzo ya nguo na viatu vya mitumba kujikimu kimaisha wanasema kuwa agizo hilo litawaacha na hasara chungu nzima.
Vijana wengi walikuwa wameshaanza kuinvest katika hii biashara. Yaani kuinvest kama kufanya hii biashara. Sasa hii tunaambiwa hakuna mambo ya mitumba. Ukiangalia vijana wengi hawakuwa na uwezo wa kufanya biashara kubwa.
Linda Koskey, K24, saa 1.